Vipi? Ya, naendelea na somo letu kwenye Excel na leo tutaenda kujifunza jinsi ya kuweza kupata total ya column kwenye Microsoft Excel. Na katika hii total tutaangalia alternative tatu, yani njia tatu za kuweza kupata total kwenye Excel. Tutaanza na njia ya kwanza, total alternative namba 1. Tukiangalia hapa tuna 30 km marathon highlights to attendant. Tutaangalia kuna speed per 1 hour, speed per 2 hours, speed per 3 hours. Hapo kutafuta total ya mwisho huko. Kuja kutafuta total alternative namba 1, alternative namba 2 na alternative namba 3. Okay. Kwa hiyo tuanze alternative namba 1. Utapata total ya attendant wote wa kwanza mpaka wa mwisho kwa kutumia function ya sum. Na enter, utapata total hii hapo. Okay, hiyo alternative namba 1. Alternative namba 2 ndio utafuta total. Ukiangalia katika mkono wako wa kulia Autosum, okay. Ukiangalia alternative namba 2 tunatumia Autosum. Kwa hiyo ukiangalia hapa, au unaweza kuja kwenye formulas, kuja kwenye Autosum of enter, utaona hapo unakwenda alternative number 3. Alternative number 3 ni ku highlight zote hizi, andika ziko sawa. Ukienter unaweza ukaona hapa tumetumia alternative tatu tofauti kuweza kutafuta total au sum kwenye kila column. Tukianza na column namba 1, unaweza ukaona alternative namba 1, alternative namba 2, alternative namba 3, column hii tunaangalia zote hizi. Kutafuta total kwenye row katika alternative zote tatu. Unaweza kuongeza idadi ya column kutokana na uhitaji wako kwenye data Excel yako, kwenye Excel yako, data sheet yako, na unaweza kutumia data nyingi iwezekanavyo.